Naitwa Wane Nelson Mkisi, ni Technical Director wa Magnet na pia ni Vice Chairman. Tuko hapa airport kwa ajili ya kusafiri na vijana wetu kama mnavyoona hapa nyuma. Tumealikwa kwenye mashindano ya Mad Cup ambayo yanafanyika kule Madrid, Spain, na tunategemea imeandaliwa na Atletico Madrid, na tunategemea kwenda na age kama under 9, under 11 na under 12 na under 17 tayari wameshakutangulia jana. Lakini kikubwa ambacho tunataka kuangalia ni kwamba watoto wetu kile walichojifunza huku wanaweza kufanya application kule, na pia kwa sababu tunaangalia sana development ya watoto. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba watoto wetu tunahitaji waende wakapate exposure ya wakaangalia nini kinachoendelea kule, na hata wakirudi wajifunze nini wenzetu wanakifanya, ili na wao pia waweze kufanya na baadaye waweze kuja kuwa msaada katika taifa letu, katika timu zetu za taifa.
Katika mashindano hayo labda kuna kipengele chochote ambapo kwa vijana wote kutoka Tanzania katika Academy ya Magnet, endapo itatokea watafanya vizuri, fursa zipo za kubakia kuendeleza kupitia academy za Atletico Madrid?
Kuna hao ambao ni wadogo sana. Wadogo mara nyingi kwa sheria za FIFA huwezi ukawaacha. Mara nyingi tunasema kwamba wao wanafuatilia. Kwa mfano kama wamekwenda sasa hivi wakishacheza tu kule hawawezi kurudi tena wakachiti hata umri hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wataendelea kuwa na umri wao kama ulivyo. Kwa maana hiyo basi watakuwa wanakiangalia ni development, wanakuwa namna gani. Kwa kawaida kwa watoto tunachoangalia ni development. Ndio maana tukasema tuna deal na youth development. Hatuangalii labda kule tukienda waende wakachukua maana kuna age hapa ambazo tunazo ni age ambazo sisi tunasema ni age za kuenjoy. Wanahitaji pia kuenjoy mpira. Sio kwenda kule wakapata pressure na nini. Wanahitaji kuenjoy wakafanya kile ambacho wamejifunza, and then kama kuna mapungufu ambayo tumejifunza kutoka kwa wenzetu basi tuweze kuyarekebisha mwakani, kama Mungu anatuweka na tusaidia, basi twende tukafanye vizuri zaidi, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshapata experience katika mashindano ya Madrid.
Magnet kama Magnet, mnajivunia nini hasa kwa vijana wenu ambao wamepata fursa hiyo ya kushiriki haya mashindano ya Mad Cup?
Magnet tunajivunia kwa vijana wetu kwa sababu wanaenda kupata exposure. That is one, wanaenda kupata exposure. Pili, wanaenda kujifunza. Sisi tunataka watoto wawe free. Umeelewa? Wawe na ile freedom of mind. Wajifunze wenzetu wanafanya nini. Wakirudi wapate changamoto, kwa zile changamoto wamezikuta kule wafanye vizuri zaidi, ili mwakani pia wakirudi waweze kuwa tofauti na hivi ambavyo tunakwenda sasa hivi.
Kumekuwa na uzito sana kwa upande wa wazazi, especially katika nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba mtoto ana nafasi kubwa sana ya kuendeleza kipaji kwake. Kwa upande wenu kushirikiana na wazazi kuliwia ugumu gani hasa kuwashawishi ili waweze kutoa fursa hizi kwa vijana katika umri huu wa miaka 9, 10 mpaka 11 kuelekea Spain katika mashindano haya?
Mimi nashukuru sana wazazi. Unajua wazazi, ukishajenga trust kwa wazazi, wazazi wakajua watoto wao wako katika mikono salama, ni rahisi kukabidhi. Umeelewa? Sasa kituo kama vituo vingine vinataka pia kupata hiyo respect kutoka kwa wazazi pia wanaweza maana nazungumzia tu ile trust kutoka kwa wazazi ndio kitu muhimu. Kwa naweza kusema kwamba wazazi wa Magnet ni ya kwao. Yaani wao ndio wako juu zaidi. Sio, umeelewa? Kwa sababu wao ndio wanatu encourage sisi kufanya hivi. Otherwise bila wao tusingeweza kufanya hivi. Umeelewa? Hata mimi nafanya kazi kwa sababu ya wazazi wa Magnet. Wazazi wa Magnet wana mchango mkubwa, sio mkubwa kwa watoto wao tu walionao, wana mchango mkubwa pia kwa watoto wengine ambao wanakuja wenye uwezo wa chini, ambao hawana uwezo, ambao wazazi wao hawana uwezo. Pia wanawasaidia, wanawachangia nani, wanakwenda kwenye mashindano na pia wanakwenda kufanya trial nje. Kwa hiyo utaona kabisa wazazi wa Magnet na moyo wao, na Mungu anawabariki kwa kweli. Wanachokifanya ni kizuri. Ningependa pia kusema kwamba wazazi wengine pia wajaribu kuamini hilo kwamba watoto wao wana uwezo na wanaweza wakafanya nani, wakafanya vizuri. Na mimi najua michezo ni ajira. Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu tayari ameshaanza kuingia kwenye michezo. Kwa hiyo tuna imani kwamba michezo inaenda kubadilika. Lakini mimi na imani yangu kubwa ni kwamba tukianza na hawa ambao unawaona, ina maana kwamba mpira wetu baadaye utakuwa ni wa kisasa zaidi kuliko hivi tulivyo sasa hivi.
TD, pia neno lako la mwisho kwa watu wa program kama hizi kuhusiana na swala zima la umri. Wapo ambao wanachiti kwenye umri ili tu kwa sababu ya kushindana, lakini lengo ni kuandaa. Labda nini neno lako kwao?
Mimi neno langu kubwa, unajua mimi inaniuma sana ninapoenda kuona hata hawa wanaenda kucheza na watu ambao wamewazidi umri. Umenielewa? Mimi nasema kwamba kama kweli wanataka kwenda kimataifa au kutoka kimataifa, waachane na kucheat. Tuanze kufanya kazi huku chini. Tuanze na watoto kama sisi Magnet. Magnet tunaanza na watoto wakiwa na miaka 4. Tunaenda nao, mtoto anakuja juu na tuna accept mtoto wa aina yoyote. Mtoto ambaye hata hajui kupiga na dana tunaanza naye anakwenda anabadilika. Tunaamini katika hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wote tutaanzia chini na tukawa tunarekodi umri wa watoto, hii cheating itakwisha. Lakini kama tutakuwa tunataka kusubiri mtoto kashacheza mtaani, amefikia miaka 14 tunamrudisha wewe na miaka 12, au amefikia miaka 16 tunamrudisha wewe na miaka 10, tutaendelea kubaki nyuma sana kupita kiasi.
Kwa hiyo tutaendelea kuwa na uvivu ambao tunao sasa hivi, uvivu wa kutengeneza watoto. Hao watoto ni hazina kubwa, na kama tunafanya vizuri basi baadaye, baada ya miaka kadhaa kama 10, nafikiri Tanzania itakuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nchi na pia wanaisaidia nchi na pia watainua uchumi wetu, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa nje lazima atajenga kwao na lazima ataanzisha vitu kama mahospitali na vitu vingine kwa ajili ya faida katika nchi yake. Kwa hiyo mimi nafikiri michezo ni ajira ambayo ni kubwa zaidi. Naweza kusema ni kubwa kwa sababu ukiangalia kina Cristiano Ronaldo, ukimwangalia Messi, wanatengeneza hela zaidi kuliko hata watu wafanya kazi wanaofanya. Kwa hiyo mimi nafikiri tunawajengea watoto misingi na tunaomba Mungu aendelee kuwaongoza. Tunaomba Mungu na sisi atusimamie, tuendelee kufanya hii kazi kwa weledi na kwa uaminifu, na pia naweza kusema kwamba tunaendelea kuomba pia wazazi waendelee kutuamini na tuendelee, na sisi nafikiri tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri.
Asante sana.
Yeah, asante.
Yes, unajua siku zote katika ndoto za mtoto mzazi lazima awe nyuma yake. Tunasema pale ni fulfill. Mendes mwanao leo hii anaondoka Tanzania kuelekea Spain kuiwakilisha Magnet, kuiwakilisha Tanzania na vijana wenzake. Wewe kama baba umeparticipate vipi kuanzia kipindi mtoto anakwambia dad I wanna play football mpaka leo hii alipofikia?
No, actually mtoto anapotaka, anapopendelea kitu ambacho anakiona, unabidi umsupport kwanza. Uone ni nini ambacho amekifikiria na nini amekiona, kwa sababu siku nyingi tusitake kulazimisha vitu ambavyo havipo. Umeelewa vizuri? Na unapoona ana upeo wa kitu fulani, basi mpe nafasi hiyo, kwa sababu huwezi kusema tu fulani hawezi, fulani hawezi. Sababu kwenye mashindano kama haya, mimi nilikuwa kiongozi mwaka 2001, 2002 wakati napeleka Moro United Sweden na Denmark. Nilikuwa na kiongozi, nilikuwa nasafiri. Kwa hiyo nilikuwa naona ni jinsi gani tunasafiri na kina Shan Rashid, kina Abui, wachezaji wengi ambao kina Tito Andrew, kina Shabani Mkongwe, kina nani, wengi ambao tulikuwa tunasafiri nao, lakini wao kidogo walikuwa at least walikuwa chini. Lakini nzuri kwa Magnet wanachokifanya kuchukua vijana kuanzia miaka 9, 8 ni kwenda kuwapa exposure na kuwapa nafasi ya kuweza kujua kuwa kuna mazoezi design hivi, kuna upeo, kuna nafasi gani ya kuweza watu kuweza kufika katika level ya mpira. Na kwa kweli mpira kama alivyosema kocha Magnet hapa, nimemsikia anasema ni ajira. Ni kweli ni ajira kubwa na ambayo ina uwezo kubadilisha hata uchumi. Ni sawa sawa vile vile tunavyosema kwenye muziki, tulivyowekeza kwenye muziki na tumeweza kubadilisha, muona ajira zimebadilika na watu wameweza kujiajiri na kuweza kufanikisha mambo mengine. Ndio.
Kupitia Magnet unadhani ndoto za mtoto wako zitaweza kufinika? Na vipi kuhusiana na mziki? Hahusishi kabisa mziki na unaona ndoto yake ya mpira itafika kwa 100%?
Kifupi kwanza kwenye muziki, so nadhani sio fan wa muziki kabisa.
Yeye ni msikilizaji.
Alafu yeah, yeye ni msikilizaji, alafu ni mtu ambaye mostly anacheza ni mpira na basket, lakini nishaenda kwenye mechi zao, vijana actually wengi wako talented. Magnet na kocha wao yuko ana jinsi ambavyo anaweza kuasisitiza kuweza kwenye kucheza mpira, nadhani wanafanya vitu vizuri, na nadhani ma academy nyingi ziweze kujitokeza kwa wingi waweze kufanya hivi, kwa sababu kusema Magnet wafanye pekee yao tu haitowezekana. Kwa hiyo academy nyingi ziweze kufanya hivi, ziweze kutafuta na wadhamini. Kwa wengine wanakuta wazazi wengine wana uwezo, wengine wazazi hawana uwezo, lakini mtoto ana kipaji. Kwa hiyo inahitaji namna moja nyingine kuweza kuwadhamini wajitokeze kwa wingi, waweze kuwapa nafasi kama kampuni kama Magnet kuwekeza. Kwa hiyo na si makampuni ya telco, makampuni ya simu, makampuni ya nini waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuwekeza kwenye makampuni kama Magnet ambayo wanajitoa namna moja au nyingine kuweza kuwafikisha watoto wanapoweza kuwakilisha dream zao zinapofika pale.
Unajivunia nini kupitia Magnet, kupitia watoto hao ambao wanaiwakilisha Tanzania na Magnet kwa ujumla?
Na unajivunia kwa sababu wanaenda kuwakilisha, wanaenda kupeperusha bendera. Kwa hiyo hapa unaweza kusema ni watoto, lakini at the end of the day ni mabalozi. Kwa hiyo wanaenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo na uhakika kabisa hapa hawa ni mabalozi ambao wanaenda kuwakilisha na uwezo wa kwenda kuitangaza Tanzania nchi za nje, na uwezo wa kwenda kuitambua Tanzania kwa kuna nchi inaitwa Tanzania ni mmoja wa kitu.
Mendes pale WCB mmefanya vitu vingi vya kuigusa jamii.
Ndio. Ndio.
Tutegemee siku moja mtaigusa jamii kwa kuanzisha academy labda kama hivi Magnet anafanya.
Yeah, definitely tunataka tushafanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wakubwa waje kuwekeza katika academy kwa kujenga. Tulishazungumzaga na Drogba, tushazungumzaga na Eto'o kwa uweza, lakini tunasisitiza kwa wingi zaidi kwa sababu hatuna upeo huo wa nafasi hiyo, lakini wao wakija kuwekeza huko kuna nafasi moja au nyingine kwenda kuwapeleka watoto sehemu zingine ambazo zenye uwezo, kwa sababu ndio bado tunazungumza kama academy ya Magnet kama hii inahitaji support pia, kwa sababu kusema kocha peke yake hawezi kutengeneza au wazazi peke yao, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo inahitaji msukumo wa, nadhani hata serikali pia ikiweza kujitoa katika nafasi moja katika hizi academy. Tukisema tu tusubiri Simba B, Simba A, B na ngapi ile tutashindwa.
Kwa hiyo tuwape nafasi yao kuweza kuwapa ambao wanaojitokeza wana moyo wa kufanya hivi kwa ajili ya vijana.
Tutegemee Wasafi Academy.
Definitely. Ni biashara kwa sababu at the end of the day sisi tunafanya biashara.
Pengine siku zijazo umeneja unaweza kama kutoka kwenye mziki moja kwa moja kwenye mpira na kuwa meneja mtoto wako.
Oh, definitely. Mimi manager wa talent. Kwa hiyo talent manager. Kwa hiyo especially it doesn't matter wewe ni mwanamuziki, wewe ni dancer, wewe ni mchezaji mpira, wewe mrusha mishale, wewe mrusha nini mkimbiaji, as long as the same thing.
Neno lako la mwisho kwa vijana.
Yeah. Eh bwana, kila la heri vijana. All the best guys. All the best eh. Haya. Haya. Thank you.
Asante sana.
Haya. Haya.
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Elipenda.
Nani mama ambaye unafuatilia ndoto za mwanao? Mchezaji gani unamfananisha?
Mchezaji mkubwa sana wa baadaye. Yeye anajifana kama hapa Tanzania anasema anamwangalia Chama, lakini kwa nje anasema yeye atakuwa kama Mbappe.
Kipindi mwanao anaanza mazoezi siku ya kwanza pale Magnet, ulimpeleka kwa lengo la kupunguza uzito ama ulikuwa na ndoto ya kuona kwamba mtoto wangu ipo siku atafika?
Na mimi nilikuwa na lengo la kuona kwamba mtoto wangu atafika sehemu fulani, kwa sababu hata sisi wenyewe tunafanya michezo nyumbani pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo kumpeleka Magnet ni kumuongezea upeo zaidi kuweza kufika pale ambapo anataka kufika.
Wazazi wengi mmekuwa na hofu sana kipindi kinapotokea uongozi wa Magnet au academy yoyote inapohitaji watoto wenu kuwapeleka labda mikoani, nje ya nchi. Kwa upande wenu swala hili mlilipokea vipi? Mlifikiaje makubaliano mpaka leo hii umekuwa miongoni mwa wasindikizaji wa watoto ambao wanatoka Tanzania kuelekea Madrid?
Of course kwa upande wangu na kwa wazazi wengine, of course tulipokea very positive, ingawa tunapaswa kuwa makini kwa sababu ya situation ambayo inaendelea saa hizi global. Hao watoto ni wadogo sana, kwa hiyo wanahitaji kuwa supervised na kuona kwamba wanakuwa salama.
Kuambia uongozi wa Magnet.
Mimi ninawapongeza sana uongozi na kimsingi tu kwamba wanawakilisha taifa, kwa sababu hao watoto asingepata nafasi hii isingekuwa kupitia kwao. Kwao Madrid ni Tanzania jumla kujitangaza kama Mama Samia anavyosema kwamba tunaangalia tourism. Kwa hiyo parcel ya tourism ya Tanzania, na tunafurahi kwa hiyo kama wazazi kupata hii.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, hatuna la ziada kutoka hapa Terminal 3. Nyuma yako ni vijana kutoka Magnet under 9, 10 and 11 ambao wanatarajia kuelekea Madrid, Spain katika mashindano ya Mad Cup yaliyoandaliwa na klabu ya Atletico Madrid. Nikukumbushe tu, sio Tanzania peke yake, bali ni takriban nchi kama 30. Sisi kama Manara TV hatuna ziada kutoka hapa National Airport ya Mwalimu Julius Nyerere. Bye bye. Mtazamaji wa Manara TV, uonao mbele hapo ndo baadhi ya wachezaji vijana katika umri kuanzia miaka 9, 10 mpaka kina moja, ambao nyuma yao ni wachezaji wengine wanaelekea Spain, Madrid katika mashindano ya Mad Cup. Nikianza na upande wangu wa kushoto, what's your name?
Diana Ahmed.
How old are you?
11 years old.
11 years old. You get this beautiful chance direct from Tanzania to Spain to participate in this beautiful tournament. How do you feel?
Amazing.
Amazing.
Yeah.
So what came in your mind after hearing that the coach tells you that you got a chance to go to Spain and participating in this beautiful tournament?
I was happy to participate in this tournament because it's a wonderful tournament in out of the country.
Do your parents support you?
Yes.
How?
By coming to support me.
Do they not giving you any difficulties maybe?
No.
No. So how do you feel having these amazing parents that supports everything that you want to achieve, anything that you want to achieve?
I feel very happy
And what do you promise them?
to bring the cup home.
Thank you so much. Yes, wapo wengi. Swahili or English?
English.
English. What's your name?
My name is Lucas Ezekiel.
Lucas, how old are you?
I'm 11 years old.
11 years old, direct today. You fly from Tanzania to Spain.
I feel good and excited at the same time.
Have you ever been there?
No.
Is this your first time?
Yeah.
And you're going to participate in this Mad Cup tournament.
Yes.
Are you a striker maybe or midfielder, center back?
Midfield.
Midfield.
Yeah.
So you play like, who's your idol?
Idol.
Yeah.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Yes.
So you're going, Madrid is just near Barcelona, you know that?
Yes.
So you're going to show them what you got.
Yes.
One word to your parents.
I promise you guys, bring the cup home.
You promised them.
Yes.
But I heard your coach said that you're going to play with kind of people who are aged more than you. Is that not a problem to you?
No, because I usually play at school with big people, like very big.
What can you tell other parents who don't support their children?
I'll tell them that they need to know that their children have talent and they should also let them go participate to this tournament cup.
All the best.
Thanks.
Lucas, ngoja tuambie kwa Kiswahili kidogo, unajisikiaje kwenda kwenye mashindano Spain? How do you feel?
I can't.
He doesn't speak Swahili. Swahili, right? English. Okay. What's your name?
Ivan Frederick Tunutu.
Ivan, how old are you?
I'm 10.
Do you know who do you like? Do you look alike? I see like Pogba.
My idol is Neymar.
Neymar. Why Neymar?
Because I like how he runs with the ball in the flanks, how he skills people, and how he also teaches himself about Jesus.
Which number do you play?
9.
Do you think that you can be the top scorer at the Mad Cup?
Yes.
Why?
Because I have faith on God and He can let me proceed my dreams to become the best football player.
Ivan, what is the most thing you enjoy while being in Magnet Academy?
I enjoy having new friends, I'm playing football, so also of my age.
Is Magnet special family to you?
Yeah, I never go anywhere except Magnet.
What can you tell other kids that they are still looking for a place maybe to train themselves like you and fulfilling their dreams through football?
If you want to fulfill your dreams, just come to Magnet because it's the best place ever.
I wish you all the best. Yes, hao ni baadhi ya wachezaji wadogo kabisa kuanzia umri wa miaka 9, 10, 11 wakiwa wanaelekea Madrid katika mashindano ya Mad Cup. Sisi Watanzania kwa ujumla tunasema neno letu ni moja tu. Ewe mzazi ambaye unaamini kipaji kupitia mwanao, basi kiendeleze kwa namna nyingine ama yoyote ile. Kwa pamoja tunawatakia all the best. Bye.